Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin alladhi khalaqa al-quluba wa huwa muqallibul qulub. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidil mahbub wa tabibil qulub المحب في داخل القلوب وبحبه يغفر الذنوب ومحبته في القلب كالبرد المشروب ولولا حبه لكثرة الذنوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ما دام له المحفوظ المكتوب. أما بعد، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shukurani zinazolingana na dhati zake kutuwezesha kuswali swala ya faradhi kwa jamaa na kutuwezesha kukaa katika nyumba yake tukufu kwa minajili ya kufuata amri yake, kuntum khaira umma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ikhwatal iman, tukiendelea na darsa zetu za kutaka faida kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili tuzilainishe nyoyo zetu na tuzielekeze nyoyo zetu kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulizungumzia juu ya kumcha Mwenyezi Mungu na alama ya kuwa wewe ni mchaji Mungu tukazielezea. Hivyo basi, ikiwa tushazijua alama za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, alama hizo baada ya kuwa tumeshazijua, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuwa ni wenye kuzitekeleza. Leo napenda nifahamishe juu ya adui wa mwanadamu ambaye anaweza kumkosesha mwanadamu huyu kuzitekeleza hizi alama za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adui wa kwanza wa mwanadamu ambaye ndio kishawishi kikubwa cha kumpotezea mwanadamu asiweze kuyafanya yale ambayo atakuwa yeye ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adui wa kwanza ni an-nafs, ni nafsi. Nafsi ndiyo adui mkubwa wa mwanadamu, kama Mwenyezi Mungu anavyotupa habari kwa aya hii akisema, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wama ubarri'u nafsi, wala siitakasi mimi nafsi yangu. Maneno haya wanawazuoni wamekhtalifiana katika maneno haya. Wengine wanasema maneno haya ni ya Zulaikha, wengine wanasema maneno haya ni ya Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Zulaikha alipomtaka Nabii Allah Yusuf katika mapenzi, wakati Nabii Allah Yusufu alipokamatwa na kutiwa jela, akakaa siku alizokaa au miaka aliyokaa jela, mfalme alipotaka atolewe, kwa sababu yeye ni mufassir, ni muabiri wa ru'ya, ru'ya ambayo watu wote wameshindwa kuifasiri ndoto ya mfalme. Nabii Allah Yusuf akasema, siwezi kutoka mimi mpaka mfalme ajue habari za wanawake. Mfalme akastaajabu, mtu aliyekuwa ndani amefungwa, halafu yeye anamshartisha mfalme kwamba yeye mfalme amesema atoke, lakini amemwambia mfalme, mimi sitoki mpaka wewe ujue habari za wanawake waliojikata mikono. Mfalme baada ya kustaajabu kwa hilo, akawa hana budi, lazima ajue hiyo habari. Kwa wema wa Nabii Allah Yusuf aliyomfanyia mfalme wa kumfasiria ndoto yake. Na mfalme alipouliza suala hilo, ilibidi wale wanawake wakusanywe na wakaulizwa juu ya habari ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Hapo Zulekha ndio akasema, alana hashas alqasas, alana hashas alhaq, ana rawatuhu an nafsihi. Hivi sasa Zulekha akasema kwamba yeye imedhihiri haki, mimi ndiye nilimkusudia Yusuf alayhi salatu wassalam kwa machafu. Wama ubarri'u nafsi, wala siitakasi nafsi yangu. Zulekha akasema wama ubarri'u nafsi, wala siitakasi nafsi yangu. Inna nafsa la ammaratun bisui, hakika nafsi inaamrisha maovu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatupa habari hii. Kwa hiyo wanawazuoni wakasema maneno haya ni ya Zulekha, na wanawazuoni wengine wakasema hapana, maneno haya ni ya Nabii Allah Yusufu, kwa hammat wa hamma biha laula an raa burhana rabbih. Wakati Yusufu yuko chumbani na milango saba ukamuingia ule urijali, akawa tayari na yeye ameanza Zulekha. Ndio Mwenyezi Mungu akasema walaqad hammat wa hamma biha laula an raa burhana rabbih, lau sikuona burhani za Mwenyezi Mungu, basi na hii haimkusudii yeye Yusuf. Kwa hiyo Nabii Allah Yusuf kwa kuelezea namna hiyo, yeye naye akasema akiwa jela, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisui, kwamba hata mimi pia siitakasi nafsi yangu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Ikiwa Nabii Allah Yusuf yeye ndiye aliyesema maneno haya, na yeye ni nabii na manabii hawasemi urongo, nafsi ya Nabii Allah Yusuf kama ilikuwa tayari ishaanza kumchombeza Yusuf kutaka kuingia katika maasi, fakaifa ana wa anta, basi vipi mimi na wewe nafsi zetu ziwe zitatusalimisha katika maovu. I'lamu ayuha al-insan, jua ewe mwanadamu, anna nafsa al-ammaratu bisui, kwamba nafsi ni yenye kuamrisha mambo maovu. Hiya a'da laka min iblisi, ndiyo adui mkubwa kwako wewe kuliko Iblisi. Tukiamini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mashetani wanafungwa, wanatiwa masilsili katika mwezi wa Ramadhani, vireje basi mwanadamu anamwasi Mungu katika mwezi wa Ramadhani? Mchana anafunga, halafu usiku enda kununua mirungi na mgokaa akakaa yuwala, akwambia mchana ndio kufunga na usiku. Sasa kule kumwasi Mungu, je, na shetani amefungwa, amwasi Mungu kwa lipi? Bimaana an-nafs, nafsi ndio iliyomwamrisha kutenda maovu, nafsi ndio iliyomsawalisha yeye akaona Ramadhani ni mchana, Ramadhani si usiku. Lakini amesahau kwamba hiyo Lailatul Qadri ni usiku. Lailatul Qadri si mchana, Lailatul Qadri ni usiku. Kwa hiyo nafsi ni adui mkubwa kwako wewe mwanadamu kuliko Iblisi. Wa innama yataqawwa alayka ash-shaytan, hakika.
Hapana vingine, anakuwa na nguvu yule ibilisi kwako wewe, bihawan nafsi, kwa mapendeleo ya nafsi yako. Sheitani atakapofunguliwa na akija akakushawishi, sheitani amekushawishi kupitia nafsi yako, ameitizama nafsi yako iko mahali gani, basi sheitani pale mahali ndio akaanza kupachochea kuni, moto uzidi kuwaka. Washahawatiha, na matamanio yake. Ni kama vile mke akikujua wewe mume wapenda kitu gani, basi akishakuudhi, ukifika nyumbani jioni ukaona umepikiwa faluda ama umepikiwa podini, kwa sababu yule mke tayari ashakusoma wewe weakness zako ni zipi. Kwa hiyo ukija anataka kufurahisha na kufurahisha, najua hapa mimi nikifanya hivi, nikimpikia leo futari samaki wa kupaka leo, aha, basi mume wangu atanitunza haswa. Sasa na ibilisi naye anakuangalia ule udhaifu wako uko kwenye upande gani. Akishaujua ule upande wako kwenye nafsi yako, wewe wapenda kitu fulani, basi kitu kile kile yule ibilisi akaanza kukiingilia kwa mapana na marefu mpaka wewe ukashawishika. Lakini yeye ibilisi kama yeye, ibilisi ni dhaifu. Fala taghurrannaka, isikuhadae wewe nafsuka, nafsi yako wewe mwanadamu, bil amani wal ghurur, kwa utulivu na hadaa ambazo zinakuhadaa nafsi yako. Walaisa linnafsi marju'un ila alkhair, wala haina nafsi marejeo kwenye kheri. Nafsi haiwezi kukuamrisha wewe kwenye kheri, na nafsi itakapokukuamrisha wewe kwenye kheri, wanawazuoni wanakwambia ichunge chunge sana hiyo nafsi, ituhumu tuhumu hiyo nafsi, usiiamini moja kwa moja. Nafsi ikwambie amka usiku uswali tahajudi, ujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, basi nafsi hiyo natakiwa uituhumu kwamba mimi niamke usiku niswali tahajudi, ni swali wewe, ni swali, ni swali, ni swali. Hii nafsi kwa nini? Na hii nafsi kawaida yake haiamrishi mema. Huenda ikawa hii nafsi inakuhadaa kwenye sunna kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, lakini matokeo yake na ibilisi hapo tayari aanze kushirikiana na nafsi, uwe umechoka, urudi ulale, swala ya alfajiri uikose. Kwa hiyo unatakiwa uituhumu ile nafsi. Wahia, na hiyo nafsi, rasul balaya, ndiyo msingi wa mabalaa yote ni nafsi. Nafsi ndio msingi wa kila balaa. Wa maadinul fadhiha, na ndio chimbuko la fedheha za aina zote zinatokana na nafsi. Wa hiya khazanatu iblis, na hiyo nafsi ndio magodauni ya ibilisi. Wa ma'wa kullu sharri, na ndiyo mashukio ya kila shari zinatokana na nafsi. La yaarifuha, mwanadamu hawezi kujua vitimbi vya nafsi illa Allahul khaliqu, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyoiumba. Nafsi ina vitimbi vikubwa sana. Mwenyezi Mungu akatuambia wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu enyi wanadamu, wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun bima ta'malun, ni mjuzi wa yale mnayoyatenda. Tumcheni Mwenyezi Mungu Waislamu, na tuchukueni nafasi hii ya Ramadhani katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuchukueni katika Ramadhani hii ya kuwa ndiyo zoezi, na tusiliwache zoezi hili katika kuacha maasi mpaka Ramadhani ikitoka, tuendelee hivyo hivyo juu ya kuacha maasi. Ikhwatal iman, i'lamu anna Allah ta'ala, jueni.
Kwamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, khalaqal khalqa, amewaumba viumbe ala thalathati dharubin, juu ya aina tatu. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe hapa duniani wa aina tatu, hakuna aina nyingine. Sasa tujiangalie katika viumbe hivi aina tatu, je, sisi tuko katika aina gani? Tujipime sisi tuko katika aina gani katika aina hizo tatu alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya kwanza, khalaqal malaikata, Mwenyezi Mungu amewaumba malaika, warakaba fihim al-aql, na akawabebesha Mwenyezi Mungu wale malaika kuwabebesha akili. Mwenyezi Mungu baada ya kuwaumba malaika akawabebesha wale malaika kuwa na akili. Walam yarkab fihim shahwa, wala asiwabebeshe wale malaika matamanio. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumba wale malaika kuwa si wanaume wala si wanawake, hawana jinsia malaika. Akawapa akili ya kumjua Mola wao kwamba huyu ndio Mola wetu aliyetuumba, na Mola wetu huyu ametuumba kwa minajili ya sisi tumwabudu yeye. Basi malaika wao akili zao wamezipeleka kwa Mwenyezi Mungu katika kumwabudu tu, kwa sababu malaika amepewa akili. Wa khalaqal bahaima, Mwenyezi Mungu akaumba wanyama. Warakaba fiha shahwa, na akawapandikiza wale wanyama matamanio. Wanyama wakawa wanakuwa na matamanio ya kufanya lile wanalolitaka, basi na kuangalia madhara ya lile jambo. Walam yarkab fiha al-aql, wala hakuwapandikiza Mwenyezi Mungu wale wanyama kwa kuwatia akili. Aliwapa matamanio tu, basi yeye akijiona ingie msikitini akojoe, ndo ataingia msikitini akojoe kila siku hapo. Hakuwapa mazingatio ya akili kuwa hapa ni mahali gani, madhara yake itakuwa ni nini. Kawapa matamanio, kama mfano wa kuku, ukimwaga mtama hapa atakuja, na ukimshunga ataondoka. Akifika pale amesahau kama ameshungwa pale, ama kakoswakoswa na kijiwe, ondoka. Lakini atarudi tena pale pale, kwa sababu matamanio yake yako kwenye kula. Hakupewa akili kwamba mimi pale nimekwenda nikafukuzwa tena nikapigwa. Arudi pale pale, kwa sababu matamanio yake yamemwamrisha kwamba arudi kwenye lile ambalo amekanywa la hakukanyika. Wa khalaqa ibna Adam, Mwenyezi Mungu akamuumba mwana Adam ambaye ndio mimi na wewe tunayesikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu, warakaba fihi al-aqlu, na akambebesha mwanadamu huyo akili. Mwanadamu kapewa akili. Washahawa, Mwenyezi Mungu naye akampandikiza mwanadamu shahawa, matamanio. Akabebeshwa na matamanio. Kwa hiyo mwanadamu katika mwili wake au katika maumbile yake anakuwa ana vitu viwili, ana akili na ana matamanio. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akawaumba wanadamu kwenye jinsia mbili, ya uume na uuke. Sasa Al-Imamu Al-Ghazali anasema, faman ghalabat shahawatuhu, basi yoyote ambaye itashinda matamanio yake, akluhu, kuishinda akili yake, falbahaimu khairun minhu, basi mnyama ni bora kuliko mtu huyo. Ikiwa wewe mwanadamu matamanio yako yataishinda akili yako, Akili yako ikawa imetawaliwa na matamanio. Akili, matamanio yanakuambia uzini, wewe unazini. Matamanio yanakuambia kuiba, wewe unaiba. Matamanio yanakuamrisha juu ya machafu, wewe unakubali. Akili yako haifanyi kazi. Akili yako wewe ni 0-0. Al-Imam Al-Ghazali anasema falbahaimu khairun minhu, basi mnyama ni bora kuliko huyo kiumbe huyo. Mnyama atakuwa ni bora kwa kuwa mnyama kapewa matamanio, kanyimwa akili. Wewe umepewa vitu viwili, lakini kimoja kimeshinda mwenzake, basi bora mnyama. Al-Imam Al-Ghazali anaendelea kusema waman ghalaba aqluhu shahawatahu, na yoyote yule ambaye itashinda akili yake kuyashinda matamanio, wakati matamanio yanakuamrisha ufanye maasi, lakini akili inakwambia hapana, Mwenyezi Mungu amekataza, hapana, hili halitaki, hapana, hili Mwenyezi Mungu ameamrisha lifanywe, lazima ulifanye. Akili yako ikawa imeshinda matamanio yako. Al-Imamu Ghazali anasema fahuwa khairun minal malaika, basi mtu huyo ni bora kuliko malaika. Huyo ni bora kuliko malaika. Ikhwani fillah, ash-shahwatu tasiru al-muluka abida, matamanio yanamfanya mfalme akawa mtumwa. Matamanio yanamfanya mfalme akawa mtumwa. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaendekeza matamanio yako, basi ukija ukiiba, matokeo yake utakuwa mtumwa wa kupigwa na kutiwa jela na kukatwa mkono, hali ya kuwa wewe ni mtu mtukufu. Wasabru, na uvumilivu, yasiru alabdu mulukan, yanamfanya yule mtumwa akawa mfalme. Kuwa na umaskini wako, kuwa na ufakiri wako, lakini ukajipamba kwa akhlaki za kiakili, akhlaki ambazo ni za murua, basi pamoja na umaskini wako kila mmoja atakuona wewe ni mfalme. Ala tara ila qissati Yusuf alayhi salam, hivi hamuoni katika kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam wa Zulaikha na Zulaikha? Faqad sara Yusuf sultana Misra, hakika Yusuf amekuwa ndio mfalme wa Misri, bisabrihi, kwa kuvumilia kwake. Lao Yusufu angelifuata yale matamanio yake ya kumpania Zulaikha astarehe naye, likaja likadhihiri kwa njia yoyote, Nabii Allah Yusuf asingelikuwa tena ni mfalme, angekuwa sasa ni mtumwa, tena mtumwa mkosefu wa adabu, mtumwa mwenye kukosa fadhila, aliyefadhiliwa kutoka udogoni, akalelewa katika maisha mazuri. Halafu leo yeye alipokula ndipo anapokunya, tena atakuwa kanya uharo kwenye nyasi, hauzoleki. Lakini subra yake aliyovumilia, kweli Zulaikha ni mzuri, kweli Zulaikha ni mfalme, kweli Zulaikha ana mali, kweli Zulaikha ana kila kitu, lakini hapana, bora nivumilie kuyashika matamanio yangu kwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niyashike matamanio yangu kwa kutazama fadhila za walivyonilea wakanitukuza. Hawakuniweka pamoja na kuwa mimi ni mtumwa, lakini hawakuniweka katika utumwa. Wasarat Zulaikha dhalilatan haqiratan, na Zulaikha naye akawa ni dhalili juu ya ufalme wake, hakuweza kuvumilia juu ya mahaba ya kumpenda Yusufu. Yeye kila kukicha yeye wazidi kumpenda Yusufu, yeye kila kukicha yuko tayari atoe mali yake lakini ampate Yusufu. Yeye kila kukicha atafanya mbinu ili mradi kwamba yeye astarehe na Yusufu. Matamanio yale yakamfanya Zulaikha akawa dhalili, yakamfanya Zulaikha akawa maskini, akawa fakiri, akawa kipofu.
Kwa kukosa subra juu ya matamanio yake. Ikhwatal iman, darsa nitakomea hapa na Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah. Tutaendelea tutakapojaliwa kumaliza darsa hii ya kuwa nafsi ndio adui wa mwanadamu, ndio adui mkubwa wa mwanadamu. Kwa hiyo vipi tutajikinga? Tiba yake nini huyo adui ambaye ni nafsi? Kwa hiyo nitakomea hapa, tuupishe ule mlango wa maswali. Tukiweza kuyajibu tutayajibu, hatukuweza kuyajibu basi kushotoni kwangu kuna al-Allama As-Sayyid Abdurrahmani, kitizama kulia kwangu vile vile kuna Sayyid Aidarusi. Insha Allah tukaribishe mlango huo, na kama hakuna basi tutampa shekhe atutilie taaliki. Naam, maswali. Naona darsa ilikuwa wazi juu ya nafsi. Zimekubaliana nafsi zetu kwamba nafsi ndio adui wa kwanza kuliko Iblisi. Kwa tawdihi hii nitapeleka kipaza sauti kwa shekhe aongezee alichonacho kutupanua ubongo letu inshallah. Sayyid falyatafaddal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Hakika yaliyozungumzwa maneno muhimu sana, na ndio tukiyazingatia na tukafanyia kazi tutaweza kufaidika na tutaweza kusalimika na kuokoka na zile njama za nafsi ambayo ina tabia ya kuamrisha mabaya. Mwanadamu amepewa tabia hii ya kupenda mabaya, ndiyo katika maumbile aliyoumbiwa nayo. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi Mwenyezi Mungu alipoiumba ameipa ubaya wake, inayo tabia, hakuna aliyesalimika, hakuna aliyesalimika. Imepewa tabia ya kutaka mabaya na kupenda mabaya, na imepewa tabia ya kupenda mazuri na uchaji Mungu. Maumbile. Sasa atakaye ikontroli hii nafsi, kuichagulia hii nafsi kati ya hizi njia mbili, ima uifuate ile nafsi, uikubalie yale mabaya, ikupeleke pabaya mpaka ikutawale. Na nafsi ikikutawali huwa ushakuwa mtumwa na itakutia katika fedheha kali sana. Fanafsu ma tawallat, yani nafsi ikitawali, yusmi, ukufanya wewe husikii tena mwadhini wala mtekamaye msikitini. Yani kwa ufupi huwa umekuwa duko, umekuwa tongo, macho unayo huwa hayaoni tena, akili unayo haifanyi kazi tena, kila kitu kime freeze, kimefanywa hivyo kwa sababu umeitawalisha matamaniwa ya nafsi mabaya yawe ni yenye kukuongoza. Ndio pale ukawa wewe umekuwa afadhali mnyama hayawani, kama alivyosema Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali na wanavyoni wengi.
Bali Qur'ani imesema, imetaja mfano huo, ulaika kal an'am bal hum adall, hao ni kama hayawani. Wa kina nani? Ambao wanayo akili, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha ulaika kal an'am, wamekuwa kama kina nani? Kama hayawani. Sasa wewe na ng'ombe, imekuwa ng'ombe afadhali kuliko wewe, kwa sababu ya makosa yako hutaki kuikontroli nafsi yako, kuilazimisha ifuate mazuri na iache ile tabia ya kufuata mabaya. Ni wewe uilazimishe. Fanafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo mchanga ule wa kunyonya, ule mtoto kunyonya, ukimwacha kuendelea kunyonya aweza kunyonya hata miaka 2, meno yameanza kutoka, hiyo endelea kunyonya, shazoea mpaka umcontrol. Wa intaftimuhu yanfatim, ukimstopisha atastop. Kuna watoto wachishwa kunyonya kwa miezi 6 na akazoea, wengine kwa mwezi, wengine kwa miezi 2, lakini ni vizuri umkamilishie ile miaka 2 kwa mafundisho ya dini. Ama nafsi yako ukiwa utaipatia kila inachotaka, kile itakalo bwana. Tena wana msemo wale wenye kupoteza wameutukua wautumia, bwana kipendacho moyo dawa bwana, kisijui kipendacho roho dawa. Ndio pale ukasikia mtu ameangamia, ametumia bugizi, mwanzo alianza na bangi, akashuka akaona bado mwanangu hii haina stimu, akaongezewa. Afuata moyo huyo, afuata hiyo nafsi, nafsi yapeleka mdogo mdogo, yamburuta mwanangu. Aya, ametoka kwa bangi, imeingia kwa sijui kwa bugizi, imekwenda mpaka kwa hujidunga sindano. Mgonjwa si mgonjwa, anjifanya kama mgonjwa maskini. Hujidunga mashindano, atoka nyute, hajifahamu tena, asinzia, watu waenda mbio tafuta pesa, wajipangia maisha, yeye akili yake ameimaliza, amejifrizi mwenyewe kwa sababu ya kufuata matamaniwa ya nafsi. Ukimuuliza kwambia hajifai tena. Mgonjwa si mgonjwa, ujidunga sindano. Utamhurumia shekhe, udunga kwenye mshipa bwana. Utamhurumia ukimwona. Ni maiti aliye hai shekhe, ni maiti atembea, anatembea huyo, amejimaliza kabisa. Slow poison, ametumia sumu inayomaliza mdogo mdogo. Na yeye alivyoanzishwa, hakuanzishwa moja kwa moja kwa shindano, alianzishwa na vijibangi bangi mdogo mdogo. Tena wengine huanzishwa na sigara sijui rosta, swa zile kali kidogo, step by step. Hata hizo ndio, hata shetani hupenda sana watu hawa. Sasa ile nafsi ndio adui yako wa kwanza. Tena adui mwenyewe, tatizo lenyewe wazunguka naye. Si eti utamjua yuko wapi ukamtafutia silaha ummalize. Ni wewe mwenyewe ujikontroli wewe mwenyewe. Adui uko naye wewe mwenyewe, nafsi yako ni adui. Ndio kasikia kijana huyu ni hasidi ya nafsi yake, ni adui ya nafsi yake. Yaani wewe mwenyewe ndio utaipa nguvu ile nafsi, kisha ikutawale, uonekane kama mjinga, wajimaliza mwenyewe kwa kufuata matamanio machafu ya nafsi. Sasa dawa yake haipatikani madukani, angalau ukaenda ukaitafuta. Ni wewe mwenyewe uamue kuukanya moyo wako, kulazimisha, kukataza nafsi yako katika kufuata yale machafu ili ujiokoe. Na huku kufungwa kwa mashetani Ramadhani bado hakutakusaidia kama nafsi yako umeitawalisha ubaya, imezoea, imekuwa chronic kwenye damu yako, wewe hushikiki tena. Hiyo ukifunga mchana usiku ushafunguliwa, wewe ushaingia kwenye mabaya, kwa sababu nafsi yako umeitawalisha, imekuwa sugu. Ni mpaka uitoe zile rust, ufanye kazi ngumu ya kupambana nayo. Ikitaka mabaya unaikanya, unaikanya, unapambana nayo.
Sababu utaona ni vipi nitapambana nayo nafsi yangu. Naam, ni wewe mwenyewe. Uye akili yako utajikuta mara nyingine wataka kufanya baya, mara utaona imekuja akili ya kuambia, hili jambo litani kwenye aibu, nikiiba nitashikwa, itakuwa aibu, nitapata dhambi. Alafu ukiona kuna kitu kinaanza kukukanya, ujue akili yajaribu kukukontrol sasa ile mzuri, na wewe ni uikanye sasa ile baya, na sitalifanya, audhu billahi minash shaitani, uondoke mpaka useme audhu billahi pia min sharri nafsi, nafsi yako pia ina ubaya, ujilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ubaya wa nafsi yako. Katika wale mabwana wakubwa walikuwa wakiinyima nafsi kisawasawa, wataki kuifuata. Wengine walikuwa wakijinyima kula kitu, nafsi yapenda, imezoea sana, yapenda kula hizi. Tena ukitaamali nafsi haisikii kama wazimu. Mara nyingine utaona kuna kitu daktari amekwambia usitumie, baridi mathalan, usitumie kitu baridi kabisa. Nafsi utakuta ya tamani, ndiyo inayotaka. Sasa jifurahishe bwana, sio basi, wewe wajinyima sana. Inyime. Kwa nini wanipeleka kwenye kitu kinachonidhuru wewe nafsi? Sema audhu billahi min sharri nafsi, inyime, kwa sababu ukidhurika utajilaumu nafsi yako. Ndio ukaona Qur'ani imesema wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijiingizeni kwa mikono yenu wenyewe katika mambo yatakayowamaliza na kuangamiza watu. Ni wewe mwenyewe ndio unaojipeleka nkina nani? Ni wewe mwenyewe ujipeleka maskani, maskani ukaanza kupasiwa. Ni wewe mwenyewe ujipeleka. Ukikataa utalazimishwa, utakuja kuchukuliwa, ufungue kamba mpaka maskani. Jikontroli tu, biashara itaisha, utaanza kujiona uko kwenye laini mzuri. Ni mangapi mazuri watakana ukayafanya wewe? Nafsi yako yatakikana ujitahidi kuipamba na mazuri na ujitahidi kuikanya mabaya, ili uweze kufaulu mpaka ufuate aya inayosema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wewe unataka kuingia janna? Basi sikiza maneno ya Mwenyezi Mungu yasema hivi: yoyote yule ambaye ataogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka uogope, uwe na takwa ndio ikusaidie. Muogope Allah, ujue wa kuona, ujue siku akichukua roho yako utaenda kuhukumiwa, utalipwa yale matendo yako. Muogope Mwenyezi Mungu, muogope aliyeumba kila kitu, aliyekuumba akakupa na hiyo nafsi. Usimkosee Mwenyezi Mungu kwa viungo alizokupa yeye mwenyewe. Kukosa adabu kwenye ardhi yake, chakula ni chake, wewe mwenyewe ni mali yake, kisha wamfanyia makosa jeuri tu. Control yourself, jicontrol, jitahidi ukontrol nafsi yako. Ndiyo kuteleza kuko, lakini pambana mpaka uizoeshe ile nafsi mazuri. Wa amma man khafa maqama rabbih, yule ambaye ataogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake na kuhesabiwa na kuhukumiwa. Wanahan nafsa, na akaikanya nafsi yake, akaikataza anil hawa, kutokamana na matamanio yake machafu, basi huyu zawadi yake nini? Ukiweza kuishinda nafsi, fa innal jannata hiya almawa, mashukizi yake, maskani yake akifa janna. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah ni katika wenye kuweza kuidhibiti nafsi zetu na machafu, kuikanya nafsi zetu na machafu, na tujipambe katika nafsi, tuilazimishe nafsi zetu kufanya mazuri. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.